Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Watu wa sayansi na saikolojia wanakuambia kila kitu ukitaka kufanikiwa lazima uwe una malengo, na hii imetokea moja kwa moja huko nchi za wenzetu. Ni moja kwa moja tukiamini katika kile ambacho tunakifanya, kila kitu kinawezekana. Unaambiwa usimdharau yoyote ule, usimdharau ombaomba, usimdharau kipofu, usimdharau kiziwi wala kilema. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imegonga vichwa vya habari vingi sana duniani ni kuhusiana na mmoja kati ya ombaomba ambaye aliweza kufariki, ameacha sarafu nyingi, sarafu hizo zilizopelekea kuweza kuhesabiwa kwa masaa 8. Maybe alikuwa na malengo yake. Rest in peace kokote ulipo. Ombaomba mmoja nchini India amefariki na kuacha sarafu zilizohesabiwa kwa masaa 8. Polisi wametumia muda huo kuzihesabu sarafu hizo zilizoachwa na ombaomba huyo aliweza kufariki akiwa ana umri wa miaka 82. Mzee huyo amefariki katika ajali ya gari ya treni iliyotokea huko Vashi nchini India. Maskini, inawezekana alikuwa na malengo makubwa sana, maybe ana watoto, maybe ana wajukuu, maybe ana family ambayo anailea kupitia ishu hizo za ombaomba. Mpaka sasa hivi viongozi na vyombo vya habari vya nchini India vinazidi kutafuta ili viweze kupata angalau ndugu yoyote wa marehemu ili waweze kutoa taarifa kamili kuhusiana na ishu ambayo alikuwa akiifanya. Maybe alikuwa na malengo makubwa sana ya kuhitaji kuyafanya, lakini ndo hivyo, umauti umempata kabla hajatimiza malengo yake na pesa zake ndo hizo kama ambavyo unaweza kuziona. Shukrani sana. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata habari na taarifa mbalimbali ambazo kila siku tutazidi kukuletea. Shukrani sana, na hii ni Za Leo TV. Chanzo cha habari ilikuwa ni Global.